Bahati mbaya
Lakini watu wengi watasema labda mimi, kwa sababu mimi binafsi nilishasema Jean Charles Ahoua siridhishwi naye kwenye maeneo mengi tu ya kiuchezaji. Sasa bahati mbaya watu wengi nikizungumza hivyo watachukua ile notion na kuileta hata kwenye hiki.
kwamba huyu ni anampinga huyu.
Yes, lakini ukitazama hata mchezo uliopita hakuna msaada wa moja kwa moja ambao aliuonesha. Unaweza ukaona Joshua Mutale dakika chache alizocheza pengine alikuwa na hatari nyingi kuliko Jean Charles Ahoua kwenye muda wote aliocheza uwanjani. Ni mchezaji fulani ambaye anahitaji space. Kwenye mpira wa kisasa wachezaji wanaohitaji space ni watu ambao wanaweza kawa bora sana kwa sababu wanakupa takwimu, lakini kiuchezaji na kwenye flow, ukikutana na timu ambayo imeweka gate, ni mchezaji ambaye msaada wake utakuwa ni mdogo. Na ndio maana ukimuuliza mtu kwa nini ni muhimu, atakwambia ikitokea set piece, sijui ikitokea hiki na hiki, lakini sidhani kama dakika 90 inahitaji tu set piece kuweza kuamua. It happens sometimes, lakini nafikiri mtaji wao wa kwanza, cha kwanza inapaswa kuwa kwenye flow ya timu, cha pili inapaswa kuwa kushambulia nafasi ambazo hawatatengeneza nyingi sana hivyo. Lakini eneo la tatu, umefika mbele ya Munir Mohamed, unafanyaje sasa mbele ya Munir Mohamed, goalkeeper mwenye experience, goalkeeper mwenye ubora ambaye current ndiye goalkeeper nahodha wa RS Berkane, amechukuliwa Hispania ili aje aisaidie timu ya RS Berkane kushinda taji la ligi kuu ambalo wameshashinda, kushinda taji la shirikisho ambalo wamekuwa wakishinda mara kadhaa. Kwa hiyo Simba is a mission of 90 minutes, is a mission of 24 hours. Yani una saa 24 tu za kuweza kuamua, kudecide moment itakayodumu kwa vizazi na vizazi.
Sasa ni